Welcome everyone for today video.
Oh yeah.
Na video ya leo tunaongelelea tu topic mbili. Hiyo story ya kugongewa na siasa kidogo ya Gachagua na Ruto.
Tupunguze mambo ya 2027.
Wewe tusi yule alikusaidia. Siku itafika ukihitaji yeye unasikia simu iko mteja.
Ni Mungu na wananchi wataamua.
Topic ya kwanza, acha tuanze na kugongewa.
Oh yeah.
Unakuliwa na si lunch. Ya pili, amepiniwa na si WhatsApp.
Guy, anyway.
Unakunjiwa na si nguo.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Unalambiwa na si ice cream.
Oh my God.
Unaumiwa na si miwa. Anamwagiwa na si maji. Unateremushiwa na si bendera.
Jesus Christ.
Unagongewa na si mayai. Unapigiwa na si kura. Unanyonyewa na si lollipop.
Yesu!
What did you say?
Unalambiwa na si glucose.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Unawekewa na si pesa.
Allah. Allah. Allah.
Unamwagiwa na sio uji.
You will end up in McDonald's.
Unaraidiwa na sio bike.
Shemeji hapana. Shemeji hapana.
Unatolewa na sio form. Hii mambo ya kugongewa imekuwa ikitrend sana.
Oh yeah.
Hadi kuna hii story ingine imetokea, anaitwa Didi. Sijui kama mmeona, I think nimeona jana ama ni leo. Hiyo story ya Didi na Diamond Platnumz, Simba mwenyewe.
Naambia Simba mbona freshi.
Mambo imechemka. Watu wanasema ni kama Diamond bana alifanyiwa ile kitu. Si mtu yani.
Tulienda kwa Didi nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Didi usiku, tulienda tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele. Na kwa ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Alafu kuna ingine tena ya Burna Boy, yeah. Hata sitaki kuweka hapa, naweza baniwa. Lakini tuko na acha niweke hiyo ka message tu muione venye iko.
Kama juzi stima imepiga mtu shock pale imemuua. Hapo yeye mwingine wakati kulikuwa na rasharasha mvua ameka.
Story ya kugongewa tushamalizana nayo. Next tuenda sasa kwa siasa.
Oh yeah.
Hii hata siwezi ongea mingi. Editing nishamaliza, nyinyi tu muwatch.
And as we prepare, tukienda hii uchaguzi tunaenda. Hii uchaguzi itakuwa kali sana.
Maneno ya 2027. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027.
Wewe tusi yule alikusaidia. Siku itafika ukihitaji yeye unasikia simu iko mteja.
Ni Mungu na wananchi wataamua.
But what I know, watu wetu wamerefuka sana.
Mimi nawaambia 2027 Ruto akipita, na anajua ni tamu yake ya mwisho, atatuchinja sisi wote.
Najua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Some serious decisions have already been made. By this December, decisions will have been made on who is coming back and who is going home. And after December, you cannot change anything.
Oh my God.
Wale wamepotea njia between now and December, ujaribu kufanya nini? Kulainisha.
Panga kwanza vile ya kutumikia hawa wananchi.
Mimi ni mtu ya ground, mimi nasikiza sana.
Kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine?
But what I know, watu wetu wamerefuka sana. Unawadanganya, wanakuangalia tu, they don't say anything. Especially hii watu ya hii Mlima Kenya.
Wacha ukabila.
Kama wataki wewe unajua wasemi.
Tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii.
Ukiona hii watu ya Mlima Kenya wamenyamaza na waongei, wakupigii kelele, wewe ujue mambo yako yamefanya nini?
Honorable Rigathi Gachagua sahi.
Amebaki kama picha. Picha yake inatumika na jina. Lakini kimwili hayuko. Kulingana na venye William Samoei anafanya, na ati Gachagua atatuambia venye waliiba kura. Muliiba. Si muliiba na yeye.
Allah. Allah.
Rigathi Gachagua, pia wewe kuna shida moja. Ukienda kila mahali athirere. Kila mahali ukienda unaongea, unapenda kuongea Kikuyu.
You will end up in McDonald's.
Wewe sio deputy president ya watu wa Mount Kenya.
Oh yeah.
Wewe ni deputy president ya Wakenya. Si watu wa Mount Kenya.
Oh yes.
Ukiongea you're deputy ya Wakenya, sio deputy ya watu wa Mount Kenya.
Simbo, Simbo, Simbo.
Kila kitu mlima. Rigathi Gachagua, sema tu ukweli. Akae deputy.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Kulingana na behavior zake, kuvaa kwake, kuongea kwake.
Hold it, hold it.
Oscar Sudi. Nimesikia umesema vizuri. Ati umepea deputy president 1 week. Ati 1 week ni mingi. Ningependa kuambia wabunge, nyinyi mnataka kutoa Rigathi Gachagua. Si mnamtoa? Wabunge si mnamtoa? Wewe pia chukua sabuni, weka kwa kichwa.
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Chukua wembe, weka kwa mfuko. Saa yote unaweza nyolewa pia wewe.
Whoever gave you this idea?
Gachagua, niambie. Gachagua ameenda. Weka nani? Umeanza kutuambia hapa tunaweka Gladys Wanga. William Samoei Ruto. Gachagua ni mzigo yako. Beba. Hiyo ni mzigo yako. Na nyinyi wote ni wakora. Hakuna mtu mzuri hapo. Ati sasa saa hii sisi tubebee Ruto Gachagua. Sasa hii Ruto anatuambia ubaya ya Rigathi Gachagua. Huyo ni mtoto wako, wallet yako, wewe kwa mfuko, tembea na yeye.
Thank you guys for watching. I hope mmeenjoy. Tutapatana tu next video. Kama hujani subscribe, fanya hivyo, just subscribe. Pale TikTok naitwa Pareto Classic. Sijakuwa active for long but nitajaribu kukuwa active huko. Pia Facebook niko na page, bado haina followers, you can go and follow. Nitajaribu pia mimi ku post post vitu hapa YouTube kama kawaida manzee, like, share, comment, tuendelee namna hiyo tu, support, tusapotiane manzee. Boom. Thank you, tupatane in the next video. Hapo kwa comment section you are free to ask any question.